Ya kwamba Yesu ni yeye wamemtoa. Ndiposa mpaka leo maandiko inasema kuna wengine wanaamini hivyo ya kwamba ni kumtoa, walimtoa pale, kwa sababu katika kaburi kulikuwa na walinzi. Katika kaburi kulikuwa na walinzi, lakini wanawake walijitia nguvu, waliamka mapema wakasema, onokorwo hena ihiga nĩtũgũkua ũhako na nĩtũgũthiĩ kaburi-inĩ tũtoĩ ũrĩa gũgũikara na nĩtũĩ ihiga nĩrĩkwehera. Ninawaona wakienda katika kaburi, hawajui ni nani atakayewaondolea. Wanapoangaliana wanasema ni nani atakayetuondolea jiwe? Lakini wamebeba upako wa Yesu, wamebeba upako, wanasema we are going to anoint him. Even if the stone is still there, we are going to anoint him. Praise the name of living God. How can you anoint Jesus? It is through the worship. Ni katika maabudu. Hapo ndiyo tunamwabudugi, tunampaka upako unaostahili. How can we anoint Jesus? It is through the obedience. Tunapotii neno lake, anasikia kwamba kwa kweli tunampaka upako. Lakini ukweli ni kwamba kunaweza kuwa na jiwe katika maisha yako. Kunaweza kuwa na jiwe katika maisha yako. Unatamani kujitoa na kuabudu Bwana, unainua mikono ukainua, lakini ukiinua mikono unakumbuka bado mambo. Unainua mikono kumwabudu Bwana, unakumbuka mwalimu anakukimbiza na school fees, na unaihiga katika maisha yako. Unainua mikono, Jesus, I want to anoint you in this service. Unakumbuka nyumba sijalipa, leo unaihiga katika maisha yako. Unainua mikono unasema, Jesus, I want to be obedient in my tithing, lakini unakumbuka sijalipwa, sijalipwa, sijalipwa. Leo unaihiga katika maisha yako. And today, if you have a desire to anoint Jesus, allow him. Keep on moving, because the angel will roll it for you. Nasema malaika wa Mungu ataliondoa kwa ajili yako, ataliondoa kwa ajili yako. Kitu kimoja kinanifurahisha nao wamama, ya kwamba hawakukataa, hawakusema kwa maana hakuna mtu hatutaenda. Walizidi, walienda tu, walienda tu, wakasema tulikusudia ya kwamba he cannot be on the grave na akuwe hana upako. We are still going on the grave. Hata kama hatuna mtu wa kutusaidia, no tũgũthiĩ, no tũgũthiĩ. Hao watu ndio Mungu anaotaka, wanaosema I know, I know. Unapochalenjiwa na kuambiwa kuna mawe, unasema I know, but I still go, I will still go. Unapochalenjiwa unaambiwa you are anointed, but there is a stone in your life, unasema I know, but I will still go, I will still go, I will still serve God. Hello. Unaona mtu anazidi katika maombi, mtu amezama katika maombi, ni kana kwamba mambo yake iko sawa. Unamuuliza, ndugu, kaikwa iko kile, kwani kumekuwa sawa? Anasema bado hakuko sawa, but I will keep on praying because I know. I will know as much as I carry the anointing. Ninapobeba upako wa maombi, ninapobeba upako wa uipaji, ninapobeba upako wa utiifu, ninajua jiwe litaondolewa, litaondolewa. Hello. And the Bible says walipofika katika kaburi, walipofika katika kaburi, walipata mwanaume amekalia lile jiwe. Ah. Haleluya! Walipofika katika kaburi, walipata sio kuondolewa tu, kuna mtu ulieheretie, kuna mtu ameliondoa na akalikalia. Hiyo inalokusumbua, nasema kuna mtu anaweza kukuondolea, na sio kuondoa tu, kuna mtu anaweza kulikalia. Ucio thĩna ũrakũgia, kwĩna mũndũ ũngĩkũninĩra na mũndũ ũcio waikarĩra thĩna ũcio. Are you getting me, church? Hilo jambo linalokusumbua, kuna Mungu anaweza kuondolea. Hilo jambo ni kidogo machoni pa Bwana. Utakapomwamini anaweza.
Basi usijue vile watakavyosema. Sema, I carry the anointing. I carry the anointing. And as much as I carry the anointing, I know Jesus will do the rest. Jesus will do the rest. Jesus will do the rest. Sitazuiliwa. Ninajua nimebeba upako, lakini Yesu ataniondolea mengine. Hayo mengine ni yake. Hayo mengine ni yake. Nasema hayo mengine ni yake. Endelea na upako wako. Usikubali mtu akutie nguvu. Do not be discouraged. Yes, there is a stone, but who can roll it away? It is only Shalakayanda Zeketeribayanda. Hata sio malaika, hata sio wanafunzi, sio wanaume. Nasema sio wanaume. So usisema ni watu wenu. Hapana, wale waliokuwa na Yesu walirudi kwa kazi zake, kwa kazi zao. Lakini wao wamama walipomwamini na wakasema he cannot be on the grave, na akuwe hayuko anointed. So ladies waliamua, even if he is on the grave, he deserves to be worshipped. They know the power he carries. Wanajua nguvu wanazobeba. Walipofika katika kaburi, walipata lile jiwe limeondolewa. Lile jiwe limeondolewa. Na ndipo nasema hata leo hiyo jiwe inaweza kuondolewa. Hiyo loan ndogo ndogo inaweza kuondoka. Nasema hiyo mambo madogo madogo anaweza kukuondolea. He can pave it away. He can pave it away. Anaweza kuyaondoa. Anaweza kuyaondoa. So usitishwe na mtu. Sema, I carry Jesus. I carry the anointing of Jesus. Sitazuiliwa. Unajua changamoto ni mingi. Mtu anakuambia umeamka tena kuomba, na hata yale umeomba umekuwa ukiomba hayafanyiki. Do not be discouraged. Do not be discouraged. Continue, continue, because the man will be sent. Mwanaume atatumwa. Mwanaume atatumwa. Unajua maandiko yanasema nini katika Mathayo? Mathayo inasema walipofika pale tetemeko likapatikana. There was a great earthquake. That is what the Bible says in Matthew 28 from verse 1. There was a great earthquake. And behold, a lightning came, and a man appeared, and he rolled the stones away. Hivyo ndivyo inatendeka kwa wale ambao hawakufi moyo. Nasema kuna kuwa na tetemeko katika maisha yako. Ngai agĩũka gũgũteithia, gũgakoragwo kwĩna maũndũ ma gũthingitha marĩa makũgiaga. Mungu akija kukusaidia, kuna mambo itatingika yale yanayokusumbua. A great earthquake was experienced when the man was pushing the stone away. That is our portion. That is our portion as a remnant. Hiyo ndio sehemu yetu hata kama kanisa, ya kwamba wale arĩa matũthĩnagia, wale wanaotusumbua, wakati malaika wa Mungu atakaposhuka, kuna mambo itakayotetemeka, kuna mambo itakayotetemeka. Kuna washirika hawatastahimili mtetemko wa Roho wa Bwana. Nasema kuna watu watakaostahimili the lightning when the angel of the Lord is appearing to remove the stone away. Kuna watu watastahimili. Unajua kunasema hivi, kwa maana maandiko yanasema ati wale waliokuwa katika kaburi, the soldiers, walipoona the earthquake na wakaona the lightning, the Bible says they were afraid. Wakaogopa, wakawa kama watu wamekufa. They were like a dead man. Kwa maana vile walivyoona utetemeko na mwangaza mkuu, wakaogopa kama watu waliokufa. Na malaika wa Mungu akawaambia hawa wamama, msiogope nyinyi. Do not be afraid. I am here to help. I'm here to help you. So when others are being afraid, the others are being strengthened. Wengine wanapoogopa, Wengine wanafarijiwa na Mungu. Akaambiwa usiogope, nyinyi msiogope, jipande imara, kwa maana sijakuja kuangamiza, nimekuja kuwaondolea jiwe. Nimekuja kuwaondolea jiwe. Unajua aje? Wakati malaika aliposukuma lile jiwe na akaliondoa, and the top was empty, kaburi likawa liko wazi, but Jesus was not in the top. Yesu hakuwepo ndani ya kaburi. Wakati malaika aliondoa lile jiwe na akavunja zile seal, the Jesus was not inside. He was already risen. Alikuwa tayari amefufuka, hakuwa ndani. And nilikuwa nashangaa, najiuliza, alipofufuka alipitia wapi? Kwa maana kaburi ilikuwepo bado imefungwa na jiwe lilikuwa limeweka seal. Yesu alipitia wapi? Now listen. Sio lazima Yesu azuiliwe na jiwe akija kusaidia mtu. Kuna vizuizi haviwezi zuia Yesu. Walijua Yesu hapo mbeleni, mtu anayoshikwa na mtu anayekamatwa na anayesulubishwa. Lakini huyu Yesu kwa sasa hivi, he is no longer the same Jesus. Sio yule mliyejua, mliyeshika, mliyepiga. Hapana. Huyu ni Yesu ya kwamba hangojei jiwe liondolewe ndio atoke. He is just coming out. Anatoka hata kama jiwe lingali lipo. Huyo ndiye Yesu ambaye ni Yesu amefufuliwa. Sio Yesu yule wa kawaida. It is another glorified Jesus ambaye haoni vikwazo vya mawe. Bwana atukuzwe. Ndiposa maandiko nasema walipokuwa wakikula na milango imefungwa, Yesu akatokea. Maanake huyu Yesu hangojei mlango ufunguke ndio aingie. He is just appearing to them when they are taking supper. That is the glorified Jesus. And today we are so blessed because we are talking about this Jesus that is so glorified. Anaposhuka haangalii vizuizi vya mtu ili kumtendea. Haangalii umesoma mpaka wapi. Haangalii makaratasi ya CV. Haangalii kuna washirika wangapi. Haangalii unajulikana watu wangapi. Anaposhuka kutembelea mtu, he break every protocol. Anavunja kila mipangilio. Anavunja kila mipangilio. Yale mawe yanayozuilia maisha yako, Yesu haji kuyaondoa. Yesu anaingia ingali ipo. Na wale wanaokuzuilia, they shall see you another person, kwa maana hawatangojea mawe iondolewe. You are coming with unaondolewa hata kama mawe bado iko. Unaondolewa hata kama mipaka iko. Unaondolewa hata kama kuna laana. Anaposhuka kutembelea mtu, haangalii mawe iliyowekewa huyo mtu. Jesus will just come in. Yesu ataingia tu, ataingia tu, ataingia tu. Na wakoingira. Huyu ni Yesu ambaye hauwezi mwekea mipaka. Utaniangalia unipimie, but when Jesus come, hataangalia mipaka yako, hataangalia mipaka yako, ataingia kwangu hata kama mipaka iko. Oh. Na wakati hawa wamama walipopata mawe imeondolewa, wakiwa wako anointed, wakaambiwa no, the man mnaomtafuta, mnatafuta mahali pabaya. Wakaulizwa hili swali, kwa Nini mnatafuta mtu aliye hai kwa watu waliyekufa? Kwa nini mnatafuta mtu aliye hai kwa watu waliye? Kuna watu wako na madharau, kuna watu wako na madharau, wanakuangalia kwa list mahali ambapo hauko, wanakuangalia mahali ambapo hauko, wanakupimianga mahali ambapo hauko. Kuna watu wanakuona ni kama ulikufa, ni kama mambo yako hayaendei vizuri. Nakwambia leo, toka kwa hiyo list, ondolewa kwa hiyo list. You do not belong there. Haustahili kuwa hapo wewe. Ashala kayanda. Kuna watu wataangalia kazi yako waone kama imekufa, lakini hawajui hiyo kazi iko hai. Wanatafuta kifo kwa kazi iliyo hai. Kuna watu wataangalia ndoa yako waone kama imekufa, lakini hawajui uhai ulioko katika hiyo ndoa. Tusome tu kwa miguu yetu, sitaki kupita zaidi ya hapo.